Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya kuweza kumtibu mtu aliyevimbishwa tumbo, mtu aliyerogwa na akavimba tumbo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo njia nyingi za kuweza kumtibu mtu aliyefanyiwa tego la kuvimbishwa tumbo au aliyelishwa kitu na akavimba tumbo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi sasa tunaenda kwenye tiba yake. Tiba yake tunatakiwa tutafute mizizi saba ya mlimao. Tutafute mizizi saba ya mlimao, twende tukachimbe wenyewe mzizi saba ya mlimao, kisha tukate na tuweke ndani ya sufuria. Vipande viwe ni vipande saba. Baada ya kuweka kwenye sufuria, tutachukua na tembe tatu, tembe tatu za chumvi ya mawe, tutachemsha kwa pamoja, alafu mgonjwa awe anakunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7 kulingana na tatizo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo tatizo litakuwa ni lenye kwisha ndani ya siku 3 mpaka 7 kulingana na tatizo. Huyo mgonjwa wetu anaweza akapona insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.